Mimi sipendi mwanamume mwenye mambo mengi. Sipendi mwanamume ambaye anakunywa pombe. Napenda mwanamume ambaye anajiheshimu.
Songa libala.
Kwa hiyo pombe upendi?
Ah, sipendi pombe.
Kasongo mbona wewe?
Basi bwana. Sawa. Mambo. Ah, samani. Ah, unaitwa nani? Unajua wewe ni mwanamke mzuri, na kama ni mwanamke mzuri basi anatakiwa upate na mwanaume mwenye malengo mazuri na wewe, kwa sababu unajua mwanamke kama wewe ukipata mtu ambaye hawezi kuwa na malengo mazuri na wewe lazima upotee. Wewe unatakiwa ukae kwenye apartment, uishi maisha fulani hivi clean, sawa, na ukae na mwanaume.
Mobali nanga. Kasongo mbona wewe? Songa libala. Oh yeah. Kasongo mbona wewe?
Mbie basi. Kwema.
Ah, safi. Naona unawajibika.
Bwana, unajua asubuhi. Tunaosha misuli kidogo.
Ndio. Wewe bwana samahani. Wewe kwani mwenyeji wako kabisa hapa mjini hapa, wenyeji wenu wapi? Hapa mjini. Yaani familia yako, ndugu zako, wewe wenyeji wako wapi?
Yaani sijakuelewa wenyeji kivipi yani?
Yaani wewe hapa Dar es Salaam una ndugu?
Dar es Salaam ndugu ninao.
Wana nyumba?
Wengine wana nyumba, wengine wampanga.
Wewe kwa hiyo wewe huwezi kukaa kwa ndugu zako huwezi.
Ah, si unajua kwa ndugu mieusho, yani kwa ndugu huwezi kujiachia vile inavyotakiwa.
Wewe unataka ukakae kwa nyumba za watu ujiachie.
Ah, mimi mtu mzima sasa hivi natakiwa nikae kwangu, niwe free, niwe nafanya mambo yangu.
Sasa mbona ukae kwako? Unakaa kwa watu?
Ah, si nalipa kodi?
Ah.
Nalipa kodi, ukilipa kodi sehemu ni kwako.
Kumbe.
Ufunguo unatembea naye mwenyewe, kwa hiyo ni kwangu.
Kwako. Okay. Se? Kwa umepanga chumba, umepanga jimu.
Ah. Yaani si nimepanga lakini si mazoezi tu naika mwili sawa.
Kwa umepanga chumba, umetengeneza jimu na unatumia na kiwanja.
Ah. Yaani mimi chumba changu seki. Na hapa nikiamka sasa nafagia. Kwa hiyo eneo lote hili ni kwangu, yani hapa kwangu.
Lako. Kwa sababu nimekupangisha chumba, nimekupangisha na uwanja.
Ah, sinafanya usafi hapa.
Wewe kufanya usafi si zamu yako? Au unataka usafi akufanyie nani? Kuna mtu ulomuoa humu ndani? Kuna mtu ulomuoa humu ndani akufanyia usafi? Wewe unataka ufanye usafi eneo lako?
Ndio. Na ndio maana nafanya fanya na mazoezi kidogo.
Sasa kwanza ili dude kaitengeneza nani?
Hili nimetengeneza mwenyewe.
Lengo la kutengeneza chuma nyumbani kwangu, unataka ufungue depo au unataka ufungue jimu?
Yaani hapa unaweka tu mwili fiti, yani unakuwa yani nisiwe kama hivi. Yani umeona wewe jinsi ulivyo hivi? Yaani mimi sitaki kuwa kama hivi. Ndio maana natengeneza six pack na nini. Yani kama hivi kiukweli kama mimi kijana haipendezi.
Nyumbani kwangu mimi. Musa unaama.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Haya, asante.
Karibu.
Ah,
Tungeenda kaa kwa hivi.
Ah, Musa bana, tukae hapa hapa. Wewe si umesema masuala ya story tu.
Lakini tukikaa chumbani hivi story tutazichukua zina utulivu zaidi kwa sababu hapo unajua mambo ya TV na nini atakuchanganya.
Tukikaa hapa naona ndo nitakuwa comfortable. Tunaangalia TV huku tunapiga story.
Yaani umesikia? Mimi lengo langu ni kwamba tupige story zenye utulivu. Hii TV itakuja kutuchanganya.
Ah, Musa bwana, tukiingia ndani kutoka kuna mambo mengi bana. Tukae hapa hapa.
Kwa hiyo sasa huwezi kuingia chumbani.
Ah, siwezi kuingia chumbani.
Basi tuende kwanza hivi, njoo.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Tukapiga story kwa nje. Au kama vipi? Wewe nenda. Nenda. Nitakucheki. Unasikia kama kana kulazimisha. Mimi sio kwamba sitaki kuoa. Ila tu ni kwamba mimi sasa siko vizuri, unaweza kukuta ukaniambia mahali nikashindwa kutoa.
Sasa mahari tatizo. Kwanza mahari nataja mwenyewe. Kwa hiyo hiyo haina shida, mimi nitakupa, utaleta nyumbani.
Lakini sasa angalia, nitaoaje sina kanzu? Eti mtu unaweza nikaenda kuoa na kipenzi kama hiki.
Sasa kanzu kwani shilingi ngapi baby? Ha? Kanzu si 30. Mimi nitanunua.
Haya, mtu sina hata kofia, haya naoaje bila kofia? Kia mkanzu unaweza ukavaa bila kofia.
Mimi nitakununulia kofia, nitakununulia na haga.
Haya, sendo. Mtu unavaa kanzu, kofia bila sendo. Sendo yangu angalia hivi imepauka.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre.
Mimi nitaenda kuoa hivi rafiki yangu.
Nitanunua sendo. Shida iko wapi?
Haya, mtu angalia unaoa simu una. Mimi sina hata smartphone. Kwa hiyo shughuli yangu hata kujipiga picha mwenyewe siwezi.
Nisikize Musa. Wewe uko serious kweli au?
Mimi niko serious.
Mbona sababu zenyewe unazitaja za kitoto kabisa? Wewe una nia kweli ya kuoa?
Haya, kwa mfano mtu unamuoa hata sabufa pale sina. Haya, tukilala usiku tukiwa tunataka tufanye mambo yetu, watu majirani wanatusikia bila hata kusikiza mziki rafiki yangu. Pazia sina, naoa nini sasa? Yaani muda wote ndio twende bwana tuwai.
Nakuja.
Wewe muda wote unakuja huko ndani, sio unafanya nini? Wakati kuoga ushaoga.
Nimeshatoka jamani. Nilikuwa natafuta mkoba. Unajua siwezi kutembea bila mkoba. Nikitembea bila mkoba najiona mwepesi.
Umezoea kaeka wanawake.
Baby. Baby na wewe hata uko romantic.
Kwa nini?
Yaani toka kule mpaka huko hata kunisaidia mkoba.
Wewe si unasema ukitembea bila mkoba mkono unakuwa mwepesi. Sasa mimi nichukue mkoba wako nini?
Jamani.
Au saizi umekuwa mzito?
Watu wakitembea na wapenzi wao wanawasaidia.
Sasa umesikia? Kabla hujafika umbali mrefu, ngoja nikuitie bodaboda hapo urudi nyumbani kwa sababu safari yenyewe haikuhusu sana, ila nilikuwa nataka tu company.
Yaani mimi sipendi wanaume wanaobeti. Kwanza wanaume wanaobeti hela zao zote wameweza kulipa maji. Na kubeti ni haramu. Yaani ninawachukia. Hata ungekuwa na beti mpenzi wangu, tungeachana.
Kwa kubeti ni alama.
Haramu ndio.
Hii nilikununulia mimi.
Ndio ninunulia.
Na hii nilikununulia mimi.
Ndio.
Na hii zote.
Vipi?
Oa pua. Unavaa mali alama. Sababu mwenzako mimi bila kubeti sivai wala sipendezi. Sasa wewe unavyotaka kwa nini? Kawatafute mabwana wa kanisani. Alafu hii hapa ukishabadilisha naomba uniwekee na uja kuichukua. Kwenda kawatafute mabwana kanisani.
Ai, sasa mmependezana mpo safi.
Sisi ndugu, acha shobo.
Sasa hizi nywele ndo zimekupendeza hizi.
Wewe sema tu umependa hii rangi mume wangu.
Hizi ndo zenyewe kuliko mtu unanyoa afu na kama bleach sijui nini.
Ila baby, unajua mimi nakupendea nini?
Nini?
Cha kwanza, yaani upo smart. Una mambo mengi sana. Ingekuwa wanaume wengine wa sasa hivi, unakuta mwanaume amepaka bleach, mwanaume amevaa hereni, yani mwanamume haeleweki. Yaani mimi sipendagi wanaume wanavaa hereni.
Alafu wewe sisi wenyewe tufagilie wanawake weupe kama papai hivyo.
Limemgusa.
Alafu ngoja niende dukani mara moja. Kuna kitu nimesahau.
Fanya nini?
Kuna kitu nataka nikachukue pale.
Kitu gani?
Yaani si unajua nataka nikachukue zana.
Za nini?
Sasa za kutumia.
Mimi nina allergy mwenzako. Siziwezi kabisa. Nikitumia ile leo kesho mgonjwa.
Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Yaani kwa wewe hutumia kabisa kwa maisha yako.
Situmii mimi.
Hivyo hivyo ulivyo mweupe hivyo unataka kwani bwana mimi mtoto nategemea kwenye familia, mimi ndo mkombozi wa familia sasa.
Asa nakuona uniambia mimi mgonjwa.
Yaani wewe uzuri wako wote mimi na unaweza kuamini kabisa wewe.
Wewe bana, hebu twende bana.
Niache. Muuaji mkubwa. Hey, nani jamani? Wewe vipi? Vipi? Kwako?
Hivi unashindwa kujiongeza?
Nijiongeze nini?
Yaani mimi nakuja nataka nikakusalimia huko na ninamtoa nje kweli?
Aya, nisalimie hapa.
Twende bana.
Usimshike pepo mkubwa wewe. Wewe ole wako urudie tena kufanya mambo ya ajabu. Mshenzi, unaona mimi unajifanya delila wewe.
Bwana, hebu acha matani basi.
Wewe nitakuitilia mwizi. Unataka kuniharibia thamani yangu?
Mobali nanga Kasongo mbona wewe.
Mimi sipendi kuona machunusi, sipendi kabisa unajua.
Ah. Sasa hapo si ndio wa kufanya masklabu ama nini? Taratibu sasa, sio unaminya namna hiyo.
Bana baby, mimi sipendi hivi.
Taratibu ndio huo unakuja kwa wakati. Kuja kwa wakati. Au hivi vingine unafikiri chunusi basi, mafuta yanajaa. Mimi njoo kwa wakati vitu vifanyike kwa wingi.
Bro, wewe samahani bro.
Eh?
Samahani, nilikuwa na shida na dada, kuna kitu nimuulize. Samahani. Yule ni mpenzi wako?
Nini? Mimi wangu.
Mume wako?
Mpenzi wangu ila tunakaribia kuoana.
Ah, sasa umesikia? Kwa jinsi ulivyo wewe na mazingira uliokuwepo sio sehemu sahihi. Sawa, unaweza hapa ukagongwa na nyoka na inaonekana hata 10,000 hana huyu jamaa. Kwa hiyo kuwa makini hata kama ndio upendo, lakini inatakiwa uangalie kweli uko sehemu salama, hata ukipata majanga hapa kweli unatibiwa. Ushauri tu dada yangu, naomba unisamehe. Sawa, kama nimekukosea.
Kasongo yeye mobali nanga Kasongo mbona wewe songa libala
Anasemaje?
Tuondoke bana hapa, mimi sijapapenda kweli.
Hujapapenda?
Songo mbona
Twende pale wapi? Hapo baa hapo tukakae pale tuongee.
Na hiyo.
Twende bwana.
Jesus. Jesus.